Huu uchawi alikuwa nao bibi yangu kabla hajafariki tu akanirithisha mimi.
Sawa Mana, basi tutaonana kwa wakati mwingine.
Kitego, ulikuwa wapi muda wote? Maana muda mrefu haukuwa Lindo, na tangu nimefika hapa sijakuona, na nimekutafuta kila pande.
Mama, nilitoka kidogo na nimeenda kwa mizuko wangu wa kawaida huko kwenye himaya, kwani nilijihisi mpweke sana baada ya kuwa peke yangu mimi hapa nyumbani. Hata hivyo hapa kulikuwa salama tu, kwa hiyo sikuwa na budi mimi kutoka na kwenda kuangaza angaza macho kidogo, maana sijamka hata naombea. Yaani nimeenda kidogo kwenye himaya kutafuta kifungua kinywa kwa sababu nilikuwa nina njaa sana. Si unajua tena mimi siwezi kuishi bila umbea mama. Alafu mbona leo nakuona tofauti kidogo? Maana nakuona ni mtu mwenye furaha kubwa na sijakuzoea ukiwa kwenye hali hiyo.
Ni kweli Kitego, siku ya leo nina furaha sana, yaani ni kama siku yangu ya kuzaliwa. Kingine, nimepata taarifa kuwa Mana yuko njiani anakuja. Nafikiri mpaka muda huu atakuwa anakaribia kufika.
Na vipi kuhusu chifu wa himaya Nzala ambaye ni babake na Maana? Anaendeleaje kwa sasa?
Babake na Mana anaendelea vizuri sasa hivi, na ndio maana Mana anarudi kwa ajili ya kuendeleza mapumziko yake. Kwani hakupenda kabisa kurudi kule kwao, lakini kutokana na taarifa za ugonjwa wa babake ilibidi tu arudi.
Sawa mama, nimekuelewa. Alafu kuna umbea nataka nikupatie. Huu ni maalum kwa ajili yako.
Umbea gani huo Kitego? Maana we naye hauishiwi kwa umbea. Aya, nipe tena umbea.
Unajua? Oh, karibu mpendwa, mtoto wa chifu wa himaya Nzara. Naona umerudi tena sasa. Lakini mbona mwanzo ulivyoondoka haukuniaga? Na sikuwa na taarifa zozote zile zaidi ya mama kunipa taarifa kuwa umeondoka. Ila ukiachana na hayo, na vipi kuhusu baba yako? Anaendeleaje kwa sasa?
Ni kweli Kitego, nililetewa taarifa kuwa babangu anaumwa na ndio maana nikaondoka bila hata kukuaga, ila kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Pia mimi sio mkaaji sana katika himaya yenu, muda wote naweza kurudi nyumbani kwetu.
Sawa. Na usitake kuniambia kuwa safari hii hukuja na zawadi tena.
Usijali, zawadi zipo nyingi tu na nitakupatia kwa wakati.
Sawa.
Kitego, wakati tulikuwa tunaongea pale kabla Mana kufika, kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia, lakini ulisita baada ya Mana kufika. Ni kitu gani hiko ulikuwa unataka kuniambia? Naomba uniambie.
Mama, nilimwona mtabiri akiwa katika hali ambayo sio ya kawaida kabisa, na alikuwa ni mtu wa wasiwasi kubwa sana, na sio mara ya kwanza kumuona, ni mara ya pili sasa. Na hata kuna siku nilipishana naye njiani akiwa anakimbia, na nilipojaribu kumuita hakuweza kuitikia, na sijui alikuwa anakimbilia nini. Ila mama, mimi nina wasiwasi na huyu mtabiri kwa sababu naona kabisa kuna kitu anakijua, Na kama akiwa akijui kitu basi anashirikiana na yule muuaji, au yeye ndo atakuwa muuaji, maana simuelewi kabisa.
Oh, nashukuru kwa taarifa, lakini unatakiwa uendelee kumfuatilia, maana inaonekana kuna kitu anakijua. Endelea kumpeleleza mpaka tupate ushahidi.
Kwangu limeisha hilo, na usiwe na wasiwasi kuhusu jambo hilo.
Zonge.
Imara, mjomba yangu Kijiti, najua unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hilo vazi. Nikwambie ukweli tu, hilo ni vazi sahihi kwa wakati huu kwa kutimiza yale yote ambayo tunayahitaji. Sawa mjomba? Pia nahitaji kuongea na wewe ili nipime uwezo wa hilo vazi. Kijiti, nahitaji umfuatilie Babu Kipe kwa mara nyingine tena, bila hofu, bila shaka, kwa sababu sasa hivi uko vizuri sana. Angalizo, pindi utakapokuwa unamfuatilia katika jambo hili, usimwambie mtu wa aina yeyote, na siri hii ibaki mimi na wewe mjomba wangu.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Hilo swala talifanya kama unavyotaka na sitoharibu kama mwanzo, maana hapo mwanzo sikuelewa chochote.
Vizuri sana mjomba. Ombi, nahitaji uwe mwangalifu sana kuhusiana na jambo hili. Lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi nimemfuatilia sana Babu Kipe mpaka kufika nyumbani ambapo anaishi, lakini kuna mtu nyuma yangu ananifuatilia. Sasa nakuambia wewe ama nakupatia wewe madaraka haya kwa sababu mimi kuna mtu yuko nyuma yangu ananifuatilia. Natumia njia hii kuwa rahisi kwa upande wako. Najua hakuna mtu yoyote ambaye atajua chochote kinachoendelea baina yangu mimi na wewe.
Usijali mjomba, jua kazi yako, na nashukuru sana kwa zawadi ulionipa. Kwa mawazo ulionigia, naweza kufanya kazi yako kikamilifu na sitoharibu kabisa.
Kipe, unakumbuka kuwa nilikuahidi kwamba nahitaji kukutanisha wewe na babu yako, na wakati huu mimi ndo naona sahihi wa mimi na wewe kuongozana mpaka kwa babu yako ili ukapaone anapoishi kama utojali.
Kitego, unachokizungumza ni kweli au unanitania?
Ni ukweli Kipe, na nimeamua leo nikakutanisha na babu yako, maana muda mrefu sana unasema kuwa huna babu na hujawahi kumsikia babu yako, na imani ukishakutana naye utajua vitu vingi sana kuhusu bibi yako na wazazi wako kiujumla.
Sawa Kitego, nimekuelewa na tunaweza tukaenda.
Babu Kipe, kwa sasa sina haja tena ya kuendelea kubaki ndani ya himaya au kubaki hapa. Mama aliniita na kunipatia kazi, ila mwisho wa siku yeye ndo muuaji mwenyewe. Alikuwa na maana gani kuniita mimi ili nimfanyie uchunguzi na kubaini nani ni muuaji? Ina maana itakuwa ana mpango gani? Au anataka kunisingizia kama alivyonisingizia marehemu babake kuwa mimi ni muuaji? Nimeshastuka. Ina maana mama anachezea akili yangu. Sasa haina budi, inabidi niondoke ndani ya hii himaya na nirudi kule nilipokuwa nakaa.